Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hayakum Allah jami'an fi channel Al-Quran Nur. Mimi ni Mariam Said, na digrii ya elimu ya Quran na ijaza nayo ya riwaya ya Hafs an Asim na riwaya ya Shu'ba an Asim, na sasa nasoma riwaya Ibn Kathir Sheikhain اللي huwa Al-Bazzi wa Qumbul. Mimi nimeamua kufungua hii channel kwa sababu nifundishe Waislamu wenzangu mambo ya dini, sawa kama vile Quran, tafsir kidogo, fiqh, yani sheria inasemaje, sala inasemaje, Quran inasema nini, Rasul anasema nini, yani kupata kuwapa mafundisho na kupata faida Waislamu wenzangu wajue mambo ya kutufaa duniani na akhera. Nitaanza kuongelea maanake wote wana fuqaha ambao wakianza kutunga vitabu wanaanza kuongelea kwanza kuhusu tahara. Idhan sala huwezi kuswali mpaka uwe na tahara, na tahara inatahirika na nini? Hii ndio itakuwa darsana leo inshallah. At-tahara اللي huwa haiondoki tahara. Aslan tahara maana yake nini tahara? Tahara اللي huwa at-tahir. At-tahara inagawanyika sehemu mbili. Au maana yake nini kwanza tahara? Ili huwa usafi na kuondoa rafa al-hadath na kuondoa najasa. Na hii tahara inagawanyika sehemu mbili. Tahara ya maana, maana yake tu nahisi tahara mathalan iliyoko kitu kilichoko moyoni kiukioni, idhan lazima iwe tahara kwenye moyo, uwe na tahara. Moyo uwe na tahara vipi? Mathalan moyo hauna ushirikina, moyo hauna uhasidi, moyo hauna ukufuru. Hii ndio tahara ya moyo. Na iko tahara ya mwili. Tahara ya mwili ni huwa kama vile una najisi. Unaweza kuwa huna udhu, umetenguka udhu pengine kwa alakrimkum, kwa mikojo au kwa choo kikubwa. Ikiwa umepotenguka udhu, yanakuwa mwili wako sasa hauna tahara, unatakiwa utawadhe kwa choo na mikojo, unatawadha. Lakini iko tahara kubwa, hadath kubwa, yani li huwa lazima ukoge. Idhan huwezi kuswali kwanza ikiwa una najisi, una hadath ndogo, unakuwa unatawadha. Unatawadha kwa kitu gani? Mikojo na kitu kinachotoka sabilen, chochote kinachotoka chini huko lazima utawadhe, na choo kikubwa lazima utawadhe. Lakini ukiwa una janaba au ukiwa una hedhi, umemaliza hedhi, au ukiwa umezaa sasa unamaliza 40 au kabla 40, lazima ukoge, na inakuwa haiondoke tahara mpaka kwa kukoga. Na utakoga na nini? Idhan tahara, utawezaje kuondoa tahara? Kitu ambacho kinaondoa najasa au uwe tahir, lazima utumie maji. Kama hakuna maji unaweza kutumia nini? Mchanga. Tayeb. Mathalan una najisi kwenye mwili wako, lazima uondoe, alafu utatawadha. Kwenye nguo unatoa ile najasa, unatawadha. Idhan lazima kwanza tujue maji tunayotumia wakati wa kutahara. Maji ambayo yanatakiwa kutumia na maji yanaitwa maa tahur, kama qala taala fi surati al-Furqan, kama alivyosema wa anna surati al-Furqan, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Ma tahura, haya maji ndio anafaa kutawadha, anafaa kukoga, ndio anaondoa hadath, yarfa hadath, yutahir. Yani haya maji yenyewe safi na yanatahirisha mwenzie. Maji ambayo hayakubadilika toka kama alivyoyaumba Mwenyezi Mungu. Mathalan maji ya mvua, Ndio hiyo akasema Allah Taala, minas samai ma'an tahura, maji ya mvua au maji ambayo ya bahari hayakubadilika, hata kama yana chumvi, haya maji ndio ameumba hivyo hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa haya maji yanafaa kutawadha na kukoga, kuondoa najasa. Mathalan maji ambayo yana mito, maji ya kwenye visima, maji ambayo Mwenyezi Mungu kayaumba hayakubadilika, haya maji ndio yanafaa kuondoa hadath, rafa alhadath, hayo maji. Taib, mathalan muda lakini maji mathalan una chombo kikubwa kimejaa maji, imeingia shwia kidogo kidogo, imeingia najasa, chochote kile najasa, yani maji gani ambayo hayanajisiki? Mathalan maji ya bahari, simuona bahari ilivyokuwa kubwa, haya maji hayanajisiki hata kama utatupa uchafu gani, hata kama utamwona mtu anakwenda choo, maji yale hayanajisiki. Maji ya bahari, maji ya mto, maji ya ziwa. Muona ile swimming pool, yale maji pia hayanajisiki, yana mengi. Lakini wakati gani maji yananajisika? Ikiwa chini hapo, yani kama qala ulama wamesema miqdar qullatain. Qullatain, haya maji ndio hayanajisiki. Qullatain yani ngapi? Yani sema karibu 160 liter. 160 liter, haya maji ndio hayanajisiki. Lakini chini hapo 160 haya maji yananajisika. Yani usije ukaona mathalan ndoo imejaa ikaingia kidogo choo au nukta mikojo ukasema la, mbona nukta kidogo na ndoo kubwa imejaa maji. La, haya maji khalas yashakuwa najisi. Qullatain, chini hapo haya maji hayo ndio maji ambayo yananajisika. Na yanajisika yani ikiwa chini ya hapo, hiyo chini ya hizo mita 160. Lakini ikiwa maji machache yakaingia najasa, fi ikhtilaf baina alulama, yani ulama wanasema hivi, ulama wanasema hivi, lakini afadhali ujihadhari sana na aina najisi. Mathalan unayo maji mengi, sio kidogo, unayo maji mengi, sasa imeingia najasa, imebadilika rangi, imebadilika harufu yake, imebadilika utamu wake kwa najasa, fa haya maji hayafai kutumia kuondoa, yani kutumia hata kwenye kula, hata kwenye kunywa, hata kwenye kufanya hayafai. Lakini maji mathalan, maji unayo mengi yameingia kitu tahiri, yani mathalan imeingia mal ward, yameingia maziwa, yameingia vitu hivyo ambavyo juice unamwagikia. Mtu akiona anaona hii maji faina inajuzu kutumia kwenye kutawala. Nasema kuhusu wudu na tahara. Ikiwa umeona hivi vitu, yani mtu akiona anasema haya maji unatumia, lakini akamwambia haya maji ya maziwa wala maji, hapo haijuzu kutumia kwenye tahara na kwenye wudu. Lakini maji mengine, kuna vyombo vingine unaweza ukaviweka, mathalan mvua inanyesha kwenye maji, na kwa mtu hatumii muda mrefu, yale maji anapata ule rangi ya kijani ile, yale maji unatumia. Ikiwa naingia miti, majani ya miti, nyingine maji yako chini ya mti yanamwagikia na majani ya miti, fa maji unatumia. Imeingia mchanga, pia haya maji unaweza kutumia, inajuzu. Tamam. Baada ya kuongelea maji ambayo tunatumia kuhusu kutawadha, nitaongelea sasa chombo ambacho utaweka maji. Sasa hivi mimi nataka kutawadha. Manyumbani kwa sasa yako mabomba, hayahitaji mimi niweke chombo. Lakini unaweza ukaondoka pale nyumbani au ukaenda mahali hawana mabomba au mahali umesafiri, utatumia chombo gani? Sasa chombo ambacho utacho, au umekwenda nchi za Ulaya, kuna Wakristo au wasio Waislamu, yani wakupa chombo chao, inajuzu kutumia au haijuzu kutumia? Kuhusu chombo chochote kile unaweza kutumia, sawa kikombe, chombo cha bakuli ya chuma au ndoo ya mbao, ya chuma, ya udongo, yote inajuzu kutumia, ila ambayo inaweka ina dhahabu au fedha. Rasul kakataza kutumia chombo cha dhahabu wala cha fedha. Hata kula sahani ina fedha au ina dhahabu haijuzu kula kwenye hii sahani. Yaani hizi vitu za watu walio kufari duniani, sisi inshallah akhira tutakuwa navyo. Katukataza Rasul sallallahu alaihi wasallam, kasema sallallahu alaihi wasallam, la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda wala taakulu fi sihafihima, wala msilie. Lakini muona vyombo vilioko sasa, utaenda kununua vyombo utaona rangi yake kama dhahabu au rangi yake kama fedha, lakini sio fedha ile wala sio dhahabu, ni rangi tu ile inajuzu, lakini yenyewe fedha halisi na dhahabu halisi haijuzu kutumia, sawa unataka kutawadha au unataka kula. Sababu vyombo vya ghairi muslimini, watu sio Waislamu, yani mimi naweza kutumia chombo cha ghairi muslim, natumia mimi chombo cha Muislamu, inajuzu mimi nitumie chombo cha Muislamu, lakini ikiwa hakina najasa. Ikiwa kina najasa mimi nitakisafisha, nitoe ile najasa, naweza kukitumia. Inajuzu kutumia vyombo ambavyo si vya Waislamu. Tayeb. Sasa mimi kuna mambo kwenye Uislamu unatakiwa usifanye wakati ukiwa huna tahara. Mambo gani ambayo unatakiwa usifanye wakati huna tahara? Kwanza, hata inakuwa haramu kwa Muislamu kufanya hayo mambo. Kushika mushaf. Haijuzu kushika mushaf ukiwa huna tahara. Kama qala Allah Ta'ala, la yamassuhu illa almutahharun. Lakini unaweza kushika mshafu ukiwa huna udhu. Unaweza kushika msahafu kwa ukiweza ukavaa gloves, au unaweza kuweka msahafu ukauvisha, unajuzu fanya kushika ule msahafu, lakini kushika tu kwa mkono msahafu wakati wewe huna wudu, huna tahara, au wasichana ikiwa na siku zao pia haifai kushika msahafu kwa mkono wake. Lazima uweke kinga, yani uweke msahafu ule uvishe, au mkono wako wewe uvishe kusudi usishike ule msahafu. Pia kama kitu gani ambaye haijuzu wakati mtu hana tahara? Hajuzu kuswali. Mtu hana tahara atasali vipi? Hajuzu kuswali sawa sawa sala faridha au sala sunna. Haruhusiwi kuswali mtu ambaye hana wudu. Idhan wudu lazima ufanye ukiwa unataka kuswali sunna au unataka kuswali faridha. Kama qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Idhan hadhihi al-aya dalili ala anna lazima utawadhe uwe na wudu kabla hujasali salat sunna au sala faridha. Pia ma yuhram tawafu bilbait, kwenye Kaaba kama sala lazima uwe na wudu. Ruhusiwi kutufu kwenye Kaaba wakati wewe huna wudu. Lakini Safa اللي huwa sa'i, Safa wal Marwa, unaweza kule ukafanya sa'i wakati uko umeweza umetenguka udhu, unaweza kumalizia. Mathalan umeanza kutufu ukatenguka udhu, umeshamaliza kutufu alhamdulillah, sasa unakwenda kwenye kufanya sa'i, huna udhu, inajuzu, unaweza kumalizia tawafu yako bila udhu, baadaye utakwenda kumalizia sala yako. Kama unataka kuswali baada ya tawafu utakwenda utatawadha, manake mashallah unatoka vyoo viko vingi. طيب, kama neshi ambaye ana hadath akbar, hadath akbar tumesema haid wa nifas wa janaba. Akthar shay hadath akbar ambaye haruhusiwi kabisa kusoma Qur'an اللي huwa janaba. Haruhusiwi ambaye ana janaba asome Qur'an mpaka atawadhe. Kama pia haruhusiwi kukaa msikitini ambaye ana janaba, ana hedh, ana nifas, haruhusiwi kukaa msikitini. Lakini kupita msikitini ataweza kupita, lakini akifanya nini? Akitawadha. Ukiwa na janaba ukatawadha unapita msikitini. Hata pia unaweza kukaa msikitini, una janaba lakini umetawadha unakaa msikitini. Lakini ukutawadha na una janaba na una hedh, huruhusiwi kukaa msikitini.
Hadha in asabtu famin Allah wa in akhtatu faminni min ash-shaytan. Nasal Allah alqabul, nasal Allah alkubalie, nisamehe na wasameheni. Msisahau kuni follow me. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.